Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Oh. Ala.
Naam bosi, vipi?
Salama. Vipi?
Uko sawa bosi?
Ya, niko sawa. Vipi kazi?
Ah, kazi ziko sawa. Sijamuona Michelle leo ofisini siku ya tatu.
Ana dharura kidogo, lakini atakuja.
Aha. Ah, sawa bosi. Lakini vipi Michelle haumwi?
Isabela, achia begi langu.
Usifanye hivyo, nakuomba ndugu yangu, usifanye hivyo. Michelle unaharibu, Michelle nakuomba. Michelle unaharibu, usiondoke. Michelle usiondoke, Michelle nakuomba ndugu yangu, usiondoke. Baba, baba, baba nakuomba.
Kimetokea kitu gani? Mbona huna raha kabisa?
Pale kwenye ile ofisi nilikuwa nafanya kazi, nimeachishwa kazi.
Halo? Halo? Uko sawa?
Yeah.
Naomba nikusaidie sasa.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Okay, taratibu. Are you okay?
Yeah. Yeah, naweza nikaenda sasa nyumbani.
Okay. I'm Brand.
Okay.
Nafahamiana na Adran.
Ah.
Yes.
Mm.
Mimi ndo huwa naleta matunda pamoja na korosho.
Ah, matunda yako mazuri. Mazuri sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Yeah.
So, unaweza ukampigia maybe mkeo ili labda aje kuchukua. Maana naona kama imetokea.
No, no, no. Bahati mbaya siishi na mwanamke na mabinti wawili, binti zangu naishi nao. Wala sijali.
So, utaweza kweli kweli?
Yeah. Nashukuru sana. Nashukuru Brenda.
Brand.
Brand.
Yes.
Yeah.
Basi mimi ngoja niwaage kina Adran then.
Okay.
Yeah, I gotta move.
Okay, sawa.
Anyway, naomba fungua nitakupeleka.
You okay? Okay.
Nitakupeleka.
Yeah. Let's go.
Mama.
Karibuni. Karibuni sana.
Shikamoo.
Karibu sana.
Bidoka. Haya, sasa leo tumemaliza tata, oh, mimi sijui mpweke, oh, sina mtu wa kukaa naye, kuongea naye, tukaanza kufanya mipango na mimi nije kupata wajukuu kabla sijakufa, si maneno yako yote, maswali yako yote.
Kweli kabisa. Leo yameisha.
Chombo hiki.
One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah.
Are you okay?
Yeah.
Tumefika.
Okay.
I'm coming.
Yeah. Sijui kama utakuwa nayo tena mengine, lakini chuma hii.
Sina baba.
Eh?
Sina, nimekikubali.
Eh. Michelle. Huyu ndio moyo wangu, akili yangu, kila kitu changu. Yaani ukimgusa huyo ndo kama vile umegusa mboni yangu ya jicho. Mama yangu kipenzi, na nakwambia kila siku nawahi kwa mama, si nini. Huyo hapo ndo Bidokas mama yangu. Ndo naishi naye hapa, ndo kwetu. Naishi mimi na yeye. Mama huyu ndo Michelle nayekwambia kila siku.
Sawa, nashukuru.
One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Karibu sana mwanangu.
Yaani nimefurahi sana kupata nyumba nyingine na mimi ya kuja kukaa.
Karibu. Yaani jisikie uko nyumbani. Kuwa huru yani.
Asante.
Sawa mama.
Natumai nao utakuja kwetu hivi karibuni.
Nitakuja.
Hata kesho hivi.
Hamna shida. Mapema hivi. Karibu sana.
Natamani kusikia tu stori zako.
Story gani? Story gani?
Unini niseme?
Eh?
Unini niseme?
Nasikia kusema uifundishe ile ugali na nini na dagaa.
Anapenda.
Yaani ndo mlaji, yani hiyo ukinipa nikiendaga naye ndo mlaji mkuu.
Sasa mfundishe.
Basi hamna shida. Hiyo tu.
Basi niwache wao watu mpige pige story kwanza hapo. Eh?
Haya. Karibu sana mwanangu.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya
Aisi, asante sana yani.
Don't worry.
Alafu hujaniambia hata jina lako.
Bigi.
I'm Brand.
Okay, nashukuru kufahamu sana Brandi. Nashukuru sana. Na nashukuru sana kwa kitendo ambacho umeweza kukifanya kwa babangu, maana sijui angekuwa mwenyewe ingekuwaje.
Sijali. Ah, sijali. Wewe ni binti wa Edward, eh?
Yeah. Mimi ni binti yake wa pili, lakini nipo na dadangu, ila leo hayupo hapa.
Okay.
Yeah.
Your name?
Isabella.
Nice name.
Yeah, thank you. So sijui ni kudrop.
No, it's okay. I have my car.
Ah, umekuja na sikuona hata. Kwaona atakupeleka au una drive mwenyewe?
Yeah. Kuna mtu.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana. Karibu tena siku nyingine.
Ah, mwangalia mzee mtakuwa mnanipa hapa.
Ah, haina shida. Asante.
Ah.
One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea.
Kamila. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, mambo.
Safi, habari?
Nzuri za hapa.
Fresh.
Uko poa?
Kabisa. Karibu.
Asante.
Mbona kama uko sawa?
Nimevurugwa.
Kwa nini?
Nimepima nimejikuta na mimba.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
We. Hongera. Kabisa. Lini umepima?
Jana.
Hongera sana ise. Yaani nimefurahia, najiona kama ndo mimi hapa. Hongera. Ina muda gani?
Hata sijaenda hospitali kucheki na muda gani au nini. Yaani kuna shida.
Hamna. Karibu mume wangu.
Asante.
Nzuri, karibu.
Asante, umeshindaje?
Si tuko sawa.
Sasa hizi boss.
Nzuri.
Niambie sasa. Ushajua mtoto ni jinsia gani?
Sijaenda hata hospitali kucheki.
Wewe ulitakiwa kujua mapema. Yaani mimi natamani yani kujua yani mtoto.
Bosi uko sawa?
Pole mume wangu.
Wewe, sikiza nikwambie kitu. Yaani hapo unatakiwa kujua kila kitu mapema kabisa. Sawa?
Baba mtoto hataki, anataka nitoe mimba. Anasema hataki kuzaa na mimi tena.
Kwa nini?
Sijui amebadilika tu from nowhere, ananiambia hataki tena. Sielewi.
Ee Mungu wangu. Eti huyu ni mjamzito. Eti hivyo mwanaume anawezaje kukataa mtoto wake mwenyewe jamani? Sasa nikwambie kitu Kamila. Usikubali. Yaani usije ukakubali kutoa hiyo mimba.
Serena sitaki kuitoa, lakini anasema yeye hataki kuzaa na mimi.
Haijalishi anataka au hataki, huyo ni mtoto wako. Unatakiwa umlee, huyo ni mtoto wako. Akubali akatae, huwezi kushindwa kulea mimba yako mwenyewe. Sasa nikwambie kitu. Mimi niko tayari kukusaidia kwa lolote lile. Nadhani mume wangu tutashirikiana, si ndio baby?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Usikubali kutoa. Mtoto akishazaliwa, huyo mwanaume atakuja yeye mwenyewe.
Ni mkorofi.
Hata kama wewe, hivi unajua mtoto alipokuwa mtamu? Wewe asikwambie mtu. Yaani mimi nakuomba Kamila, niko chini ya miguu yako, usije ukatoa hiyo mimba. Usitoe. Mimi si nimekuahidi. Mimi nitakusaidia kwa hali na mali. Niambie, nitashirikiana na mume wangu wala hana hata shida.
Kweli?
Kabisa, niamini.
Kweli bosi, utanisaidia?
Hana shida, elewa tu, nakuomba. Yaani usije ukajaribu kabisa.
Asante kwa kunitia moyo.
Usijali.
Yaani ungejua alivyo mkorofi huyo mtu.
Sawa.
Sawa.
Mimi nafurahia kweli. Utakuwa mama hivi karibuni. Umechoka?
Serena, mimi naomba nitoke, kuna message nimepata. Kuna mtu nikamwone mara moja.
Lakini naona kama uko sawa.
Siwezi kuwa sawa, yaani haujawahi kukutana na hii situation ndio maana huwezi ukanielewa. Lakini tutazungumza, naomba niondoke.
Sawa, mimi naomba uwe sawa, sawa.
Sawa.
Kwa ajili ya mtoto wako.
Haya, kwaheri bosi.
Haya.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha. Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Siku ilikuwa bomba. Unafurahi?
Yeah, sitaki kuelezea kwanza unakunywa nini?
Swali gani? Swali gani?
No, labda utabadilisha leo. Basi usiseme maji.
Acha. Maji. Maji. Bado maji bana. Mimi vitu vyenu vichungu huyo.
Hamna, cha kwangu kitamu. Kweli, ngoja nikuletee uone. Utaonja.
Kuonja?
Kidogo.
Nini kimekupata mpaka leo imefikia hivyo?
Mawazo tu.
Nikutilie?
Yeah, hapo unaweza ukaonja kidogo.
Ah, onja hapana.
Kidogo tu.
Hivi Michelle. Ile gari lako.
Eh.
Ile hisia mle ndani.
Aha.
Kuna feni linaongezea?
Feni?
Eh.
Unatoka
Yaani humu unasikia humu kama imeingia humu.
Jamani.
Kweli.
Dada, nilikwambia ile siku usimwache Michelle aondoke. Yaani mimi nilijua tu hutaweza kuishi bila Michelle. Ona sasa kitu ambacho kinakukuta sasa hizi. Ungenisikiliza japo hata mara moja. Umemwacha ameondoka, matatizo kama hivi yanaanza kukukuta sasa hizi. Anyway, ngoja nikuache upumzike. Sawa.
Hey, si, lakini simepunguza nikaweka kidogo.
Sisi wengine tumeshazoea madawadawa.
Jamani, jamani, jamani.
Madawa.
Hata kuonja kidogo.
Ah, hapana.
Kidogo.
Wewe unataka unicheke?
I swear stop it. Kweli. Kidogo.
Nikionja na nipataje?
Nakupa zawadi nzuri sana. Yaani utakayotaka. Kweli? Zawadi yote
Hii ni lazima uwe kwenye glasi. Lazima
Eh.
umo kwenye chupa.
Kidogo unajua chakula cha bi mkubwa kilikuwa wow.
Unaweza kupika kama vile.
Hata nifundishe utajifunza.
Wewe hujui? Hujui?
Kidogo yeah.
Hujui?
Chakula chakula kitamu sana. Mimi nakula chakula
Hiyo trick haiwezi kushinda.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Cha kwako cha kwako, mimi nakunywa cha kwako. Kingekuwa cha kwako kinafanana kama hivi. Kwa nini si?
Kidogo tu, baby please, kidogo. Sio sio uchungu jamani.
Michelle, unakunywaje hicho?
Sio kichungu hivyo jamani. Oh, mpaka unajilamba.
Najilamba itoke.
Ah, basi cheers. Sio chungu hivyo wewe tu. Kule umekunywa maji na hapa maji.
Sasa nimefurahi.
Yaani umeshinda mimi. Yaani sikuwa na expect. Hey.
Acha basi Kiingereza chako na wewe kila saa.
Okay.
Unapokuwa una hivyo una expect.
Ah, basi. Basi haya. Nilikuwa sifikirii kwa mapema labda. Yaani itakuwa mapema kiasi hiki nitakuja kumuona mamako.
Kitendo cha wewe kuondoka kwenu kwa sababu yangu mimi, yaani kimenifanya niamini wewe ni mwanamke wa maisha yangu na nitafanya kitu chochote ili mradi tu nisikose penzi lako.
Kweli?
Kweli.
Au ndo na nimemsikia nisikia anasemaje?
Ah, bwana kwanza usimtaje yangu.
Alisema unanijaza. Kweli sema thank you baby kwa kunipeleka kwa mama. Nimefurahi kwa sababu kwa kipindi kirefu nilikuwa sijapata mtu wa kuniita mama. Now I have a mother.
Unatakiwa uwe mpole, tulia sasa.
Naomba unipe. Hebu tuone hapa. Ama mama lamba.
Mkubwa.
Usichungulie hizi karaka.
Mimi nimechungulia.
Taratibu basi hiyo. Taratibu hiyo unakunywa kila saa.
Kidogo tu.
Ah, mimi hapa ile ilikuwa kubwa, mimi ndo natoa, si ndio? Utafurahi. Kumbe una hiyo. Zipo kama 100 huko. Mimi na akili. Wakati unakwambia kila nikilamba unibusu, ukajua sina.
Mchezo uishie hapa, asante tena.
Mchezo uishie vipi?
Mchezo uishie hapa, kumbe ulikuwa nayo.
Subiri, tulia. Tulia mama. Naomba. Lamba. Bado. Naomba. Wewe. Wewe.
Bado mimi naweza kumtafutia wapi saizi Michelle? Nafsi yako imeanza kukusuta saizi.
Angalia mdomo wako. Angalia kauli yako. Leo unasema hivi. Sio wewe ulikuwa unamkataza afanye alichokifanya.
Sio wewe ulikuwa unamgombeza.
Si wewe ulikuwa unamgombeza. Leo umebadilika tena. Kwa hiyo alichokifanya ni kizuri.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.